Everyone, and welcome to TTTT. My name is Amina Abdi Rabar. The two guys we're going to be hanging out with today, two, because one part, okay. Also, we're live on location. So if you hear sounds and if you hear people talking and probably hear phones, we are at Kwetu Living. That's where we are. And I'm going to be chatting tonight with who and who? Who are you people? Good to meet you. What is your name, sir?
We are famous people.
Yeah.
Wow, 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 wow. Yet no one knows who you are.
International comedians. International. Fresh jokes.
Okay. How is... Are you going to get to your names at any one point? Dear Kevin Hart and Chris Rock.
Ah, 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 ah.
Kevin Hart nini? Sisi ni sisi.
There can only be one Butita.
Oh my gosh. Anyway, so I'm here with these two goons. I'm here with YY and I'm here with Butita as well. So Anita was supposed to be here. What happened to Anita?
Anita, nimejaribu kumwambia harakishe harakishe.
Uh-huh.
Kutaka kuharakisha shauri yake.
So I'm
Ulimwacha home?
Ah, okay. Kuna vitu siwezi disclose.
Umemwacha nyumbani. Anyway, tutajua tu social media. Unajua siku hizi kila kitu hufanyikanga huko. So
Hapana, mi udandia lift yake. So nimemwacha huko malimu udandia.
Unafanya vizuri. You are not a gentleman.
okay, this is going south.
Eh?
Hashtag is TTTT at the Trend Live is where you send all of those tweets to. So let's get straight into the stories. Now, starting, of course, with Uganda, which I think was the biggest story this week. Ugandan MP Robert Kyagulanyi, popularly known as Bobi Wine, has been re-arrested moments after the military court dropped charges against him and handed him over to the Ugandan police. Now, the military court ruled that it was dropping charges. They were going to now charge him with treason, which is now why he went back to jail, which now again caused another round of demonstrations, and people were very upset. And that was expressed throughout the continent. So we had people from different parts of the continent very upset. We saw people here in Kenya as well demonstrating, and social media was abuzz with people saying that Bobi Wine has to be freed. What are your comments about that, guys?
I think there is something wrong in Africa generally, because when something is affecting, let's say, a politician or someone who's an activist, they don't use the constitution to judge like what should happen to him. It's when something falls on the political side, it's about emotions now, because we don't even follow the law. If you look at Bobi Wine's case, the judge said that he should go and be attended by a family doctor because aliumia mguu nini, but yet they still locked him up.
Of course, because he was tortured.
Unaona? So it's like when we are handling political issues, we tend to use emotions rather than the constitution, which is wrong.
So ni ile tu amemjamia, akaona huyu msee.
Nafikiria emotions, unaona? Angalia hiyo story.
But I don't know, when you guys were watching what was going on, were you very thankful of being Kenyan? I mean, I always am. But then there's sometimes you see things happen in other countries, neighboring countries, and then you immediately just feel like, manze, si ni noma kuwa Mkenya.
Lakini at the end of the day hata ndio ni noma kwa Mkenya, but ukiangalia watu wengi walikuwa na feel wase wa Uganda wa protest enough, of which bado hiyo protest ni violence, so unaona?
Yeah.
So at the end of the day bado kutakuwa na distraction mingi juu tu kuna mtu mali amefeel anaweza tumia power vibaya, unaona?
Yeah.
So nilifeel, mi na feel kwa Mkenya sisi worked poa kama Wakenya, but sometimes hatufai kufika hiyo level ya kuact labda na kuprotest nini ndio kitu ifuatwe na ni right, unaona?
Yeah. Okay. Why?
Mimi kwanza
Uh-huh.
sahii wamemrearrest.
Yeah.
Ni kama mtu akupee kitu alafu agundue, it's like they didn't know the main reason to why they arrested him in the first place. Wanakurelease and then they re-arrest you. Sasa inamaanisha ile kuchapa licha, unajua alivunjwa, hakuachwa, alikanyagwa vizuri. Sasa I don't know what is going to happen.
Kabisa, it was so bad.
Butita, what do you think is going to happen? Juu makosa alivunjwa ya kwanza sio hiyo.
Oh, sasa ndo any treason.
Sasa sasa ndio watamcha. Sasa hiyo sasa ya treason, yes.
So this is for something entirely different.
Unajua sana sana treason, sana sana hiyo kesi alikuwa nayo kwanza, at first walisema military ilikuwa ina handle story yake, but then hao ndio venye aliachiliwa sasa akashikwa na polisi sasa, unaona? So nilishindwa kudifferentiate hizo vitu, labda watu wamesoma politics poa ama law poa wanaweza tueleza. Sijui kama treason iko charged under the same court.
Of course not.
Of course not.
Yeah.
That's why za huku zilidropiwa, zingine zikachukuliwa.
So then now, No, I think it's because unajua sasa ile unajaribu kushika mtu alafu unaona okay, hiyo ingine sasa hivi ndo wamesema, lakini kuna hii ingine pia.
Ni tabia mademu fanya kwa relationship.
What? How, hebu ni hiyo correlation?
Where are you? Okay, you're cheating, si ndio?
No, what?
And then all of a sudden, I was not cheating, nilikuwa na maboys wangu. Oh, you are with your boys. But the other day uliniambianga hivi.
Unasamewa saa moja, saa mbili makosa inapikiwa tena.
Oh. Ai, si kwa sababu tulitatua hiyo ya saa moja.
Eh?
Sasa hii tumeanza ingine ya fresh.
Mko na umuseveni sana nyinyi.
So sasa hiyo ya kwanza tukamalizana na hiyo, and then now we're like, oh, okay.
Ah. Eh.
So you're with your boys, eh?
Uh-huh.
So you didn't think it was important for you to tell me where you were? I had to ask you. Okay, that's fine. So no, I don't know. Do we do that? I don't think so. I don't think so. However, that was a very heated topic the entire week, and hashtag is still free Bobi Wine. Now, the planned motorist strike that was to start today, yesterday, wait, Wednesday morning, right? Let me finish first.
Sawa.
Okay. So ili flop. I think kuna gigs kama mbili tatu nimeenda this year zenye hakukuwa na watu kwa hiyo gig. That's how it flopped. It was really bad. Now, the aborted strike was organized by the Kenya Motorists Association to protest the proposed 16% value-added tax on petroleum products that's going to start on the 1st of September. The association's chairman, Peter Murima, had asked motorists sympathetic to their cause to dump their vehicles on the road between 7:30 a.m. and 9:30 a.m. As in tuko kwa traffic, tunaendesha gari, tunaenda Drobo. Ikifika tu 7:30, pap, kila mtu atoke kwa ndai yake. However, things did not go as planned and the strike did not happen. The MOA chairman said the fuel hikes will affect every consumer and not only the public service sector. Wewe ungeacha gari yako? Ulikuwa uache?
Hapana, sasa mimi ni mtu wa matatu, naacha nini? Naacha.
Hata nilikuwa nimuulize gari gani?
Wait, no, but like if you had,
Tungewacha watu 14, tungeacha watu 14.
kama ungekuwa na gari, why, ungeiacha?
Lazima. Unajua saa zingine it's difficult sometimes, mtu labda hiyo 7:30 ndio mtu alinitia kitu sio Kimau. Kujia ta hukumu yako sio Kimau.
Alafu ati Kenya Motorist Association.
Yes. And then again, I think this thing was not well mobilized or well planned because this is something that I would really love to participate in. If you look at what is happening right now, like fuel iki hike, inamaanisha we will now start struggling for resources because transportation cost inaenda high. You understand? So there's going to be competition and resources itakuwa less. So high cost of living is going to come up. So mimi if this thing ilinipata niko na gari, ningeiwacha because the government, let's look at,
Anasema hivyo kwa sababu tuana.
Yaani wewe unataka kukaa mcool kwa TV. Ati wewe utumia matatu.
huh?
Yaani wewe unataka kukuwa mcool sasa.
Why?
Mimi hutumia matatu, si ni ukweli?
Sema, and then?
Mimi hutumia matatu, watu wa matatu na
Lakini matatu yenyewe ni yako.
Now you see, there's never been, and I always say, hatunanga good news kwa gava, hatunanga every time, and these taxes zinaenda wapi?
That's not true. We have some good news.
Tuko na
Hizi taxes zinaenda, of course nakuwa na good,
We have some good news, people. There is a lot that, like where we live, the road was, they jenga the road there,
mimi hiyo story
where you live.
so I'm happy about that. Yeah.
You've come to where I live.
Yeah. No, but me, I'm just saying as Amina, I mean, we have a lot of things that are not working, but you can't say every time.
Unajua mistake walifanya, Amina?
That's very heavy emphasis on nothing's ever happened.
Hawa watu wa Kenya Motorist.
That's not true.
I think the mistake they did, hawakutuambia road gani tukasimame hapo. Huwezi simama barabara yote Nairobi. As in, usimame Muthurwa 2 hours ati una protest mafuta.
Kama hapo watu hukimbia.
Kama saa ile gari iko na speed unanyang'anywanga. Sasa umesimama. Eh? Ati usimame tu hapo. In fact kwanza hata ama
Hapo TC.
makul, unaona makul kid. Hii story unajua ya mafuta inakaa ina affect masafara sana, unaona? So ndio makul kid wa participate wangeleta ile inaitwa ile Kiki, do you love me?
Love me. Oh, challenge.
Wangefanya, tungefanya hiyo challenge.
Are you riding?
Unapark gari hapo,
Say you'll never ever leave.
maybe wangeangalia wakamna kitu yenye itatutouch si wote ndio tu participate kwa hiyo strike. Juu tuliona ni kama kuna watu walifeel ni kama hiyo ni affair ya watu wengine.
Oh, there was no common factor.
Unaona hii story ya mafuta, ndio una feel mafuta inakupress lakini hauoni kaya that's the only the way to go, ama au feel hiyo ikiwa solution yako. So I think the best solution tu ni let's try kama tunaweza mapetition manini, tusign mapetition to try tuone story ya mafuta isikuwe worse. But wakisema tusimame, itakuwa ngumu.
But this is the thing, because, you know, people always organize strikes for different reasons. It could even be for, to improve our health sector. Now, I say bado kuna venye wata turn up.
Because it's not the first one.
Kwanza hii ya gari naye ingefail.
Kuna mob watu wanasema tukutane pale parliament, tukutane, alafu mkifika watu wanakuchocha social media hapo Twitter.
Wacha nikwambie, strike yote imepangwa.
Hey, alafu ukifika huko.
Strike yote imepangwa.
Imepangwa. Hii haikupangwa.
Kitu ija
Oh, yeah, kupangwa. No, kuna zingine watu hawaendangi. Mimi nakumbuka vizuri sana there was a time Boniface Mwangi was so upset because the numbers just did not align with now the social media.
Now that one comes with loyalty. You've never had a friend in high school mwenye mmeagree mtafanya assignment and then kesho anapata 10 over 10.
That's true.
Kumbe alienda akafanya.
That is true.
Well, alafu by the way kitu ya mafuta kuna watu hata by the way haiwashiki. Unaona msee ana I feel, unaona? So unamwambia ende asimame, anaona we teseka huko. Lakini ukiangalia majority hata wale watu wataumia sana.
Watu kaa Butita. Kuna pesa huyu siku hizi huyu.
Namwona sana. So unaona hadi ushaona ma
Huyu.
Pesa gani?
politicians why?
Sasa 30 million ni pesa.
Alafu unajua pesa, alafu unajua pesa bado ni
Unajuaje? Unajua wakianza kuvaa hizi shati za maua ndio unajuanga.
Hizi madiba shirt.
Bas, exactly.
Sasa 30 million ni pesa. Wewe ni nini wewe?
Alafu unajua kwa nini story ya mafuta
Amina.
Nimejua.
ya affect? Unajua pesa bado huitwa mafuta.
Kwa nini?
Ako na kama mafuta siku hizi.
Oh. So amepaka.
Wacha nikwambie watu watakuwa affected.
Ehe. Sawa.
Sana sana hata si watu wana drive. Si utumia ma3. Sasa ile bei zitapandishwa mtaa, vitu zianze kupandishwa kwa mashop juu transport imekuwa expensive na nini.
Yeah. Exactly.
Hawa sasa ndio watakuwa affected. So at the end of the day hata wacha motorist wana drive. Ule msee ana gari ataaffectiwa sana na hiyo hike ya mafuta.
Okay. So you're saying they organize another one, hiyo utaenda.
Kitu yenyewe inaweza fanya tusikizwe.
Tutawasupport kwa social media.
Oh, so you feel like it would have had no impact. Watu wangesimama 2 hours.
I feel hiyo watu wengi hawange participate. Juu msee ana assume kuna watu wana participate mahali, hujui hata ni una feel nilisikia leo kuna strike ilifanyika.
Ni wapi? Yeah.
Unacheki.
Ulienda, wewe ulienda? Mimi sikuenda.
Sisi kwanza Mombasa Road tunakuaga kwa strike 24/7. Unaona?
Watu wewe ni wa
Yaani
Na watu wa Thika Road.
Kitengela. Huyu wa
Manze.
ile jam, ile
Kitengela.
Na watu wa Thika Road every day mko tu, mko ku strike.
jam.
We're going to be right back. Oh, you want to say something?
Na hata Runda kuko hivyo.
Oh, hakuna.
Kuko kwetu.
Hakuna. Hakuna.
Amesema hakuna.
Hata huku kwetu, kwa sababu tuko kwetu.
Why?
That was so corny.
Siku hizi unakuanga Runda.
But we're going to be right back. Excuse me, excuse me.
Uliacha kunyolewa tao, unanyolewa Runda.
Oi.
Oh.
Hashtag is TTTT. Hawa hawanyamazangi. We're going to be right back with more.
Ruiru ndani.
And welcome back. TTTT today is live on ground. We are at Kwetu. We are at the Ruaraka campus. So I know that there are different ones. We're going to be telling you where exactly you can go. And you can see students behind us are playing. Where does that happen? Yani, they're just chilling. They had a long day. They went to class. It was just exhausting. And they come here. It's beautiful. It has elevators. And I had a chance to go check out some of the rooms. They look amazing. They look better than my house. I don't understand how students are staying here, but it is what it is. So we're going to be here even during the 10 o'clock show. So we're going to be talking more about Kwetu. The hashtag is TTTT. I want to hear your thoughts about the different topics that we're talking about. This one, though, this one, Butita insisted he wanted us to talk about it. This is called a disclaimer. I did not, Butita and YY, both of them, by the way, I did not at all want to talk about it, but it's okay.
Hey. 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 They are putting for us.
A Kenyan couple recently were caught on camera quarreling, exchanging not so pleasant words, and they've now released another video announcing that they're back together. So on social media, they broke up, and then now they're back together again, and then it's also, again, yeah, well, anyway, the yet to be identified woman states that while taking a selfie video alongside her better half, that everything has been resolved. Visibly happier, bubbly, and seemingly prettier, the woman says, "Tulielewana, hiyo ni hali ya hao." So, I don't know. I mean, I'm not one for social media relationships. I try as much as I can to not share much, but
No, we are tired of relationship stunts on social media.
stunts.
Stunts. Hizo ni tunaitaga vipindi.
Onyesho.
Publicity stunts or attention seekers. Right now the country has a lot of issues.
We're in debt.
Yeah. Tuko na issues mob sana. Sonko anabomoa manyumba, nini inafanyika, nini. So relationships stunts.
Hata wamebomoa nyumba, ni nyumba yao ime.
Kuna ingine, kuna kama hii hao walibomoa wakajenga. Kuna wengine walibomoa wakatoa video, alafu tena wakabomoa tena, sijui wanataka kutoa remix ama ni nini. So we are tired of stunts.
Kwa nini mnachoka? Nini inawawasha? Si relationship ni yangu, muonione alafu Mkasirike, I don't understand. Why is it why you have to be concerned?
No, but then again, if you watch the video very well,
Yeah.
I didn't see emotion. Sikuwa naona emotion. Walikuwa tu it's like they were acting. But then again, let me ask you, how tuna argue ati na wewe, and then tuna argue hivi. Listen, let me tell you something. Wewe, si argue, tu argue.
Wewe, uko na ujinga sana.
Nakwambia hutawahi niongelesha vibaya vile unataka.
Hapana, hapana, na utanisikia tu sahi.
Mimi usiai niambia hivyo.
Kwa sababu kuna venye tu, hapana, no, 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 no.
Unasikia? Sikiza, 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 you will not disrespect me.
No, no, ni kama unisikii vizuri.
Na nitaenda.
No, no, nielewi.
Nitaenda kabisa.
No, no, nielewi.
Nitaenda, nitaenda, nitaenda hata ukiona vizuri nitaenda.
Mimi nimesema nitakuacha. Nitakuacha, nitakuacha. Mimi na wewe hatutaendelea hivi.
Alafu what is funny, mwanaume ndiye ameirecord and then ni dem ameipost. And then dem analik. How?
After 2 days.
Listen, let me tell you guys, you don't understand. You need to maximize. Show business is all about hype.
No. I saw a lot
Oh, ama watu wanataka kutoa video pia.
of immaturity.
We, ama couples wanaweza kuwa wanataka kutoa video.
Niliona watu wazima watoto kwa hiyo video.
No, I think,
Ni wakubwa tu lakini eh?
Why?
but
Ah, sasa wanaweza kuwa wanataka kurelease video.
Kuna kitu wana launch.
Wana launch muziki. Sisi ni tabia tu za kina Otile na Vera.
sas,
Sisi ni hizi tu.
Ni hizi.
Za mna argue leo, kesho mna release kitu.
why
Ndio ipate
Eh?
is it though that you get upset?
hits.
I know people who follow, like for example, if now, let's talk about, okay, Butita and Anita, right?
Yes.
So Butita and Anita are dating and then they
Then they argue.
It's allegedly.
argue, and then now people who follow them get upset that
Yes.
Oh, it's an example.
they're sharing so much.
Yes.
Eh.
And then they also get upset that they've not been included in this discussion since we're in the relationship together. I don't understand. Just unfollow.
Hapana.
Unfollow Butita, unfollow Anita.
Hapana. Amina, kuna time, acha kutumia example, Anita atawachwa haya. Unajua, kuna time yenyewe, ngoja.
Yaani unapanga kumwacha?
Just an example, Anita.
Kuna we.
Unataka kumwacha?
We.
Ah, usifanye hivyo.
Unajua kuna time mtu anaweza kapicha relationship uone ni genuine. Na kuna time mtu anaweza kapicha relationship uone mnaongeleshwa. Eh? Unaona?
Ninyi mnaambiwa kitu.
Uone mnaambiwa kitu. Ushaona caption ya kuambiwa kitu? Eh.
Hiyo ina sound tu kama
My baby boo boo boo. My shorty.
Sijui they said, who said?
Who said that?
Eh?
Ati they don't want us.
Who said?
Who?
Eh?
They. DJ Khaled said we stay away from they. You are they.
But
Wamekuwekea mguu hapo, wamekwambia leg inaitwa leg day.
na si wazime comments.
Oh. Kuna ile poa ile ya hivi, ile ya wewe ndio unanishika lakini wewe uko kwa picha, ni mkono yako
Eh, sijui nini. Eh.
Ni mkono tu ziko hivi.
hivi hivi, alafu ni picha iko tu paka.
Eh. Sasa hiyo ni sisi tunaongeleshwanga.
Alafu kuna wengine ati watu wanajifanyanga ati wanatembea ati hawaoni cameraman. Kwanza kwa airport alafu wanavuta nini?
Kwanza kuna upuzi fulani nimeona hii Nairobi ya hood imeandikwa king na queen.
Oh my God.
Hood imeandikwa king
King na queen.
ama mama na baba.
Bibi, we. Eh, hapana.
Oh my gosh. Enyewe watu
Him, her.
Ah,
watatuonesha vitu.
Him and her.
ah. Ah.
His and hers.
Ah, hapana.
Hey, love lives here.
Hapana. Wengine wanashoneana mpaka vitenge.
Hashtag. Couple goals, relationship goals. There are many hashtags.
Eh. Relationship goals.
Listen, why can't it, see, it's okay. You know, there's some.
But wanaume pia warudishe mkono. Mademu wanapost wanaume sana. Wanaume wapo mademu, my man, my main man.
Ni kwa sababu labda nyinyi hamna numbers online.
Ukienda kwa man, man anapost vitu zake tu.
That's true. I've also seen that. It's very unfortunate. So me, I'm saying I'm in a relationship with YY.
Eh.
YY never posts me.
Eh.
When you come to my page, it looks like his page because it's just his face and me and him and us and our and you know, and then you go to YY, anaongelelea tu vitu za Churchill, anaongelelea vitu sijui ile track yake ilikuwa Makino, anaongelelea sijui hashtag
Wewe anapost memes. Eh.
A single man is always focused.
YY with an I. Huh?
By the way, ukiona mwanaume amepost dem, kuna dem anatafuta. Inakuwaga mtego.
Wait, what? Like it's a trick.
Unajua ile story ya set a thief to catch a thief. You set your girlfriend to catch another one.
Juu ukiweka hivyo, unajua ukiweka hivyo ule mwenye unataka ataingia kwa inbox. Wow. Congrats.
Hapo unaichukua na
Alafu unamwambia ni mchezo, ni mchezo.
What? You're together. You're together.
No, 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 we are not. We are having issues.
Oh, that's what you say. How many times have you guys done this?
We are having issues.
You sound like about what?
What other people say. Sisi ndio tunawasemanga hivyo, ni watu wengine. It's like our friends ndio wanafanyanga hivyo.
Wanasema?
Sio sisi.
Kama nani?
Like we don't.
Chipukizi ufanye hivyo? Ah, Chipukizi ufanye angalia ajui kamera iko hapo.
Hapana. Nikisema our friends unaniuliza Ruto ufanya hivyo, Kibaki ufanya hivyo, Uhuru ufanya hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
You know my friends are big people. Don't call comedians hapa.
Oh
Comedians are not my friends.
my gosh.
Those are high-end people, Waititu, Sonko.
Sorry. Sorry.
Okay, Sonko, hivyo hivyo. Pole.
DP, governors.
Forgive me. Those are your friends.
Kama governor fanya hivyo.
Si hawa. Sasa nikwambia hiyo shati. Imeanza.
Sawa.
Madiba shirt.
Yeah, imeanza.
Una
Ukifuatilia vizuri 250 bora.
Yeah.
250.
We're going to be right back.
ni sawa.
What do you guys think, though, about people who post so much about their relationships? Do you think it's just a trap? Do you think it's a biashara? Unajua siku hizi biashara ni biashara. Shigana, beshe shigana. So kuna venye labda we look so good together that we complement one another and we might make money out of this relationship. So I don't know. What do you guys think? At The Trend Live, that's where you can send in your tweet, and we're going to read them when we get back. You're watching The Trend. And we're back. You're watching TTTT. We're live at Qwetu Living, Qwetu Ruaraka. So you guys make some noise. We try that again. Oh my God. Anyway, all right. These guys didn't, you guys didn't make noise, but it's okay. They're acting. They're like, just look professional. Like, I don't know what they're doing. It's okay. They're enjoying themselves. So we're at Qwetu Ruaraka. So now Qwetu is a student residence. It's not a hostel. Trust me, you have to come so that you can tell the difference. They have one here in Ruaraka, and then they have one on Jogoo Road, and they have one in Parklands that's going to be coming up very, very soon. If you want to find out more, follow them at Qwetu Living on social media, www.qwetuliving.co.ke. That is Qwetu with a Q. Qwetu with a Q. So kwa nini una shake shake wewe? Umeona nini kwa simu?
Simu gani?
Si
Oh, kuna mtu ameniandikia hapo ati tumesahau story ya Vera. Sijui ni kama ni rafiki ya Vera na Otile.
story gani?
Butita, kuna maneno ya kusema kuhusu marafiki zako?
Bro, nimekuambia hii country iko na issues. Issues serious.
Lakini si
Watoto wadogo wakikosana, okay. Watu wakikosana waamue kuweka maneno yao hapo.
Ehe.
Lakini nahurumia Otile bro.
kwa nini unamhurumia?
Wewe una imagine 3 months umekuwa una post picha kwa mansionette.
Nani Otile sasa?
Mansionette.
Ehe.
Wale nabaki anaomba mpaka wacha tu nikuje nipige moja ya kupost.
Alafu atoke arudi home.
Ako pabaya.
Lakini uliona kitu Vera aliandika ati I ignored presidents.
Wachana now. Ooh, wachana now.
Which president? Kwani
Museveni.
hapana.
Wait.
Free Vera. Wewe ni nini wewe?
Ah, sasa hizo ni gani?
Hapana. Which president? Kwani Vera uchukulia preso serious mpaka wa leo? CMP preso.
Prezo?
Oh, president, oh, CMB, oh, ni CMB alikuwa anamaanisha.
Prezo the artist.
But then again, why?
Ama hata ni Nyakundi, unajua pia Nyakundi ni president.
Oh, President Nyakundi. Lakini nikiangalia hii story, mi unajua nahurumia Vera Sidika. I think I'm going to talk from each one of them, naenda kuongelea from their perspective.
Okay.
Sawa Dr. Love.
Yes, from their perspective. Ukiangalia Vera sahi, Vera anaweza post. The relationship was public. So they had a lot of pressure. And hata sisi tulikuwa tunaiona, kuna mahali tulikuwa tunaona, hey, hawekani after Mauritius, sijui kuna shida nini nini.
Mbona mwekani?
Wewe kwa nini unafuata hivyo yote?
Mbona hamwekani, hamweki? Okay, mmekosana, mmerudiana ya nini? Mnarudiana kwa nini? Eh? Una get? So I think Vera state yenye ako nayo, and then she's a woman. So right now she's fragile, anaweza post kitu anataka, anaweza kuwa more emotional, anaweza sema anything. But then again, on Otile side, first Otile, usiwahi feel guilty ati umetoka relationship. Never feel guilty for walking out of someone. Sometimes kitu inakaa wrong ndio right. Labda angekaa na Vera, angetesa Vera huko mbele. Ni Vera amesaidia.
Who told you?
Okay.
Ngoja, we una believe Vera? Who told you Otile walked out?
Nini? Okay, hata kama ni
Ni Otile aliwachwa akageuziwa. Ni nini wewe?
oh, lakini oh, wamemgeuzia.
So, thank you so much. Excuse me, YY. Thank you so much, and Butita. We apologize for those minutes of your life that you will never get back.
Oh,
And now, to talk about Apana, avocado, yeah, sana sana.
ama tuongele avocado. At least hiyo ni kitu serious. Lakini avocado.
Zinapendwa sana na Vera Sidika.
Avocado.
But unajua pia ukikataga avocado hiyo time inachukua kuturn black.
Stop.
Hiyo relationship ili last hivyo. Sorry guys.
Aki Butita.
I'm sorry. I'm sorry.
Oh my God. Unajua sasa utafikiria tulikuwa hapa pamoja. So sasa pia mimi nianze kupigiwa kelele.
Leo ni finals. Jua tutawaiongelea hii story tena.
Alivyonipenda yule, alivyonipendanga, yeah.
Yule saa zingine unawachwanga Instagram.
Hiyo ni
Oh, Vera Sidika, mbona unaniwacha niende?
Nilikuwa nimezoea jacuzzi, sasa narudi kwa shower.
Kwani Otile anaishi kwa bedsitter? Kwani una shida ukinini?
Lakini Otile ndiye alienda. Otile ni ndume.
Alienda wapi?
Otile ndiye alitoka.
Wajua Otile alikuwa amezoeanga, "Baby, I want to go out," anaambiwa band hiyo hiyo hapo.
Anyway,
Sasa sasa hii lazima aende.
listen.
Alikuwa anafanya zero grazing.
Anyway, listen, that was just, oh, I really don't know what to say about it. So let's just move it right along.
Sitawahi ongelea kitu kama hiyo kwa TV.
The faceless social media crime buster Hesi is back. Hesi Wadandora shared an image of a woman he identified as Madam Lina Mbone, who was photographed with a pistol and warned her to surrender within hours. The yet to be identified Hesi usually takes various forms in the clandestine operations, and there is Hesi wa Kayole and Hesi wa Dandora. So the mysterious characters have in the past warned criminals to surrender only for them to end up dead.
Hesi ameamua.
Mimi kwanza nikionanga hizi vitu za AC, mi by the way mi husikia uchungu sana. Unajua mtaani huko ndani sana sana kama ukupata A, either wewe uko futa football sasa ama una talent, the rest inakuanga ni ujitafutie. That's why unapata watu wengi hiyo pressure inaumiza, wanaingia kwa crime kabisa. So sioni hata wasi wako kwa crime saa hii. Wale vijana wana come up wanataka kuingia kwa hizi magang, tunafanya nini kuensure hawaendi hivyo? Juu imekuwa kuna places imekuwa ni culture, mtu akifika high school atakuwa mwizi, atamadwa, unaona? So generation iko na shida fulani, kuna shida manze kwa generation, tunafaa kuangalia, kuna shida kubwa sana.
Okay.
Kama sivyo tutaendelea na hizi stories za hizi, utasikia watu wanauliwa nini. Kama angalia udem, ni dem mdogo sana, ni dem afai kuwa hata kwa situation kaa hii, but unaona hatujui nini inawapenia mpaka wanajipata kwa hizi ma situation.
Sana. Very young. Yeah.
Kuna pressure mob sana ya life, na tuangalie vile tunaweza solve hiyo story huku chini.
Well, I mean, a lot of them resort to crime because of unemployment, right? So that's another issue, even though, yes, there's that peer pressure and there's that pressure to make money now, that instant gratification is there.
Yes, mi nime
But I think kwa sababu pia, you know, saa ingine
Uko mtaani, mi nimegrow Kariobangi. Uko mtaa, umemaliza high school, ulianguka ama haukupata grade ya Joint Admission Board, hakunanga kitu next. By the way, kama haukuitwa na government kwa university ama college, life yako kwa imefika kwa block fulani instant. We ni mtu haujaiona pesa, hauna vile unaweza anza, kama ni entrepreneurship skills hauna, haujui vile unaweza anza kuwa self employed nini, unatafuta job for a while unakosa, unaona? So kuna hiyo pressure iko huko sana, na kuna mayouth wengi sana wataenda up hivi ka udem
Now, Hesi amesema vizuri hapo. Sasa kuna Hesi wa Kayole na Hesi wa
Dandora
Dandora.
Dandora. And Hesi tunajua vizuri ni mtu wa kusema na
Na kutenda.
Kutenda.
kutenda. So una get?
Na tena sana.
So this woman, first of all, there's so many people wanamwambia, "Hey, rudisha bunduki," hataki kurudisha. Okay, let's assume hiyo kitu amefanya ni peer pressure ama ni any other thing. Mbona asisurrender bunduki? Because now her life is at risk. Kwa sababu polisi wanaweza mget wherever she is.
Yeah. Yeah.
But pia anaogopa anaweza enda kusurrender.
Na bado kuendelea, Toto kuja, sitakufanya kitu Toto baba.
First of all, she's not that young.
Mi naweza challenge watu wa human rights.
Yes.
Tafuteni udem, wacheni udem asurrender kama mko in presence, unaona, ndio at least pia ya feel safe kimpango.
Okay.
Labda pia kuna crime zenye amefanya, hiyo ndio unajua anaogopa kufika pale, unaona, na maybe anaweza kuwa anataka ikwe turning point na ameshindwa.
Yeah. All right.
But then again, hata mkisolve hiyo, angalieni vijana. Vijana kwa hizi mamtaa wanasumbua sana,
All right. So why unajua
Kwa point ya
wanasumbuka.
tangu shosho siwezangi kuambia watu we're out of time, but we're literally, literally out of time.
Oh.
So there are so many other things that trended this week, like the president, Uhuru Kenyatta, on Wednesday. He tickled congregants who had turned up for Mzee Jomo Kenyatta's 40th memorial at the Holy Family Basilica when he demanded for his father's pension. That was one story. And of course, the other biggest story was today. It trended, it's still trending, I think, at number 1. And that is the Kobe Kihara Challenge. So Kobe is my very, very good friend.
Manze nimeingiza baridi. Nimeingia baridi sana kuongea hii story lakini hatuna time. So Kobe, you have been saved by the eye.
Hiyo story ni challenging sana.
Because this one, these two, I don't know.
No, Kobe is
But
Mtu wetu huyu ni wetu wa nyumbani.
our sister. Is our sister.
ni wetu. Si ndio nyumbani, nyumbani hapa Nation.
Angekuwa anatoka hapa kando.
Huku kando kando.
Hapa kando.
Huku mali hakuna jambo.
Eh?
Hey, wangejua.
This is impunity.
Oh gosh. Anyway, but yeah, so there were a lot of other things that trended today.
Lakini mtu wetu
Hapana, wachaneni na Kobe.
But there's a lot of pressure in life generally. But Kobe did explain herself and she posted back on Instagram.
Yeah.
But I think the other thing as well is there was a lot of cyberbullying that people talked about, and they were saying, now you're getting too personal. Now it's too much. It's getting too much. Because it was funny at some point and then it just got really bad.
Cyberbullying is real.
Yeah.
Ni real. Iko yani. Hey.
It takes one to know one. Anyway, bye guys. We're done with the show. Why, Burita. And Anita was supposed to be here.
wewe.
And she's still on Thika Road.
Lakini Butita pia ni kama tu Kobe. Anasema sema Anita na si wake.